But in the meantime niruke nikujuze mambo mengine. Huyu ambaye bila shaka msikilizaji ni CEO wa IEBC, aliyekuwa CEO ama afisa mtendaji wa tume huru ya uchaguzi mpaka nchini IEBC, Marjan Hussein Marjan ameujiuzulu wadhifa wake. Katika taarifa iliyotolewa hapo jana, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon anasema kujiuzulu kwa Marjan kunafuatia makubaliano ya pande zote kusitisha huduma zake. Ethekon alisisitiza kuwa hatua hiyo inakisi dhamira ya tume ya mpito ya uongozi bila vikwazo, kuhakikisha mwelekezo wa kutimiza majukumu yake kikatiba, ikiwa ni pamoja na kufanya uchaguzi na kusimamia uwekaji mipaka. Kumbuka mwenyekiti pia alishukuru kwa michango mikubwa Marjan tangu kuteuliwa kwake Machi mwaka 2022, akibainisha uongozi wake katika kipindi ambacho tume hiyo ilifanya kazi bila makamishna walioundwa kikamilifu hadi mwezi Julai mwaka 2025. Na sasa kujiuzulu kwa Marjan, kumbuka kunafuatia, na ni juzi tu nilikueleza, nafikiri sijamaliza kama wiki 3, ambapo hawa viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Okengo Matiang'i, tuliona bila shaka wakitoa press conference wakisema jamani, sisi mtu tunataka aondolewe katika hiyo commission hii uchaguzi ili iwe free and fair, uchaguzi huu usiwe na tatizo, tunataka CEO Marjan Hussein Marjan aondolewe. Kumbuka time yake ya kutoka katika nafasi hiyo ilikuwa expire 2027 mwezi Machi next year, ndio term yake katika afisi ilikuwa ina expire.